Kweli msiba umetugusa sana kwa kuondokewa mzee wetu, kiongozi wetu, na sisi kama Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya naibu katibu mkuu ofisi kuu tumekuja hapa kutoa pole, lakini kuungana na nyie kwenye msiba huu kwamba tukupeni pole, tujue kazi ya Mola haina makosa. Tuko pamoja na nyie, Mungu atujalie mama tuwe na subira. Anachohitaji sasa hivi mzee wetu ni dua. Huko alipo tumuombe dua na tumuombee Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti naye kwa swala ambayo atakaulizwa, na inshallah Mungu amjalie ampe pepo yake ya Firdaus. Kama alivyotuambia Mtume, tukiomba pepo tuombe pepo ya Firdaus. Kwa mama, sisi tumekuja na ndugu zetu wote wafiwa kuungana na nyie katika msiba huu mzito. Basi msijisi mko peke yenu, lakini tumekuja na ubani kidogo huu ambao kutoka ofisi kuu kwa mama, ili na sisi tumetoa mchango wetu katika msiba huu, lakini tutaendelea kwa pamoja kwa raha na shida lolote. Katangulia mzee tu, lakini sisi watoto wake, mzee wenu alotulea tupo, lakini chama chake pia kipo. Kwa jambo lolote tuko pamoja na tumuombe Mungu atujalie tuwe na moyo wa subira, kuondokewa si jambo dogo. Baada ya kusema hayo, mimi nimalize hapa, lakini niombe niwatambulishe tu tuliokuja nao hapa, sote ni viongozi. Mimi naongoza msafara huu ambao tumeambatana. Tunaye mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa hapa Sufiani, tunao wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, wilaya, tunao mwenezi wetu wa mkoa, tunaye naibu katibu mkuu wa vijana Zanzibar, katibu wetu mkoa, tuna DC wetu Osmani hapa na alikuwa pia naibu katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi, tuna mwenyekiti wetu wa halmashauri, tuna viongozi wote hapa tuliokusanyana, lakini pamoja na maafisa wetu kutoka ofisi kuu Kisiwandui kuja kushirikiana na nyie katika jambo hili. Basi mimi niseme tutoe shukrani zetu za dhati kwa kutupokea, na kinachopasa tumwombee dua tu mzee wetu. Labda kuna mtu anataka kusema chochote.